Ukaribu mkubwa wa Diamond Platnumz na Baba Levo hauna shaka ndani yake, kwa sababu wote tunafahamu namna ambavyo Baba Levo ameinuka kimaisha baada ya misukosuko na changamoto ambazo alikumbana nazo wakati anafanya siasa, lakini alipoacha na kurudi kwenye media life aliamua kujihusisha moja kwa moja na masuala ya uandishi wa habari na mpaka Diamond Platnumz kumpa shavu la kuwa mtangazaji kwenye kipindi kimoja ambacho sasa hivi kinafanya vizuri sana kwenye media yake ya Wasafi Media. Sasa baada ya hapo amekuwa mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya Baba Levo, namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akipata deals nyingi sana kupitia uaminifu aliopata kwa Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo ameamua kutema nyongo kwa baadhi ya matajiri ambao namnukuu anasema, "Tangu nionyeshe nimejenga ghorofa, nimekutana na vituko vingi sana vya matajiri wangu. Hivi walidhani nitazurura mpaka lini? Lukuga angekuwa kama nyie angenifukuza kazi kama asingependa." Ina maana matajiri hawa ambao Baba Levo ameweza kuwataja hapa ama kuwalenga ni wale ambao walimkusudia labda kwenye mafanikio yake afike sehemu fulani na sio sehemu ya juu kama ambayo yuko nao sasa hivi, na hii yote kwa madai yake ni kujenga ghorofa. Sasa sijajua wewe ambao unanisikia sasa hivi, mafanikio kwako huwa una ya tathmini kama vipi? Kumiliki kile kitu ambacho hukuwahi kuwa nacho kabla, ama ku maintain kwenye kile ambacho uko nacho sasa hivi kikuingizie kipato cha hali ya juu. Lakini Diamond Platnumz amepewa maua yake na Baba Levo, na hii sio mara ya kwanza kwa Baba Levo kuonyesha uthubutu wa hali ya juu waziwazi, lakini hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba maisha yake yamekuwa hapo yalipo na mafanikio makubwa kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni nia njema pia kwa wewe ambao unanisikiliza kuweza kukumbuka wale ambao wamekubeba kwenye nyakati ngumu ambazo pengine zingekuwa ni mbaya zaidi kama usingepata msaada wa kutosha. Na nukuu tena anasema kupitia habari picha, anasema maskini akicheka tajiri huweweseka. Inawezekana huu tajiri ni nani? Tuendelee kufuatilia hapa hapa Bongo Chamber, tunaendelea kutafuta kiundani zaidi kumjua ni nani, lakini hiki ndicho ambacho Baba Levo ameweza kukilenga kuhusiana na matajiri ambao wanaamini ya kwamba mafanikio yake hakupaswa kuwa hapo alipo. Usahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.